Vipi mpenzi mfuatiliaji wa 2GETHER Online, na tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo zinatrend kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na RUSHAYNA aliyekuwa mke mdogo wa Haji Manara, aliyekuwa mrembo kwelikweli wa Haji Manara. Sasa hivi mambo yameshikia tamati na kila mtu sasa hivi anaandika ya kwake, Haji Manara akiandika ya kwake, lakini vile vile huyu dada anaandika ya kwake. Sasa mke huyu bana wa Haji Manara ameweza kutoa siri nyingine ambayo ilipelekea yeye kuachana na Haji Manara. Anapenda maisha fulani ambayo ni classic, maisha ambayo ni gari. Huenda Haji Manara alishindwa kwa Ford, ndio maana ikapelekea huyu mwanamke akaanza kudanga, akaanza kutembea na wanaume ambao ni matajiri. Ikapelekea Haji Manara kuachwa akiwa amezimia, akienda kwa mwanaume wake mwingine. Sasa huyu mwanamke bana, kuna mdada mmoja hapa alimfuata kwenye peji yake ya Instagram na akacomment akimshauri, akimwambia kwamba umekosea sana, ni bora ungebaki na Haji Manara kwa sababu kule ulikoenda utaenda kuchunda, utaenda kuishiwa swaga kabisa na utaachwa tu, kwa sababu Haji Manara alikuwa anakununulia mpaka simu za bei kubwa kama iPhone 13, ma iPhone 14 alikuwa anakununulia, lakini wewe umemwacha. Sasa unakwenda kwa wewe wanaume wala hawana mpango na wewe, hawezi kukuoa, utachunda na utaachwa kama ulivyo. Umeona sasa hicho kitu bana, na yule mwanamke akabidi amjibu, akamjibu kwamba mimi sihitaji simu tu, mimi nilikuwa nahitaji ndege, kwa sababu kama unaona simu ndo maisha, basi mimi nahitaji vitu vikubwa zaidi ya hiyo simu. Watu wengi wakaamini kwamba inaonekana mwanamke pia alikuwa anapenda maisha mazuri zaidi ya yale ambayo alikuwa anapata kwa Haji Manara. Moyo wake bado hujaridhika, ndoto zake ni kumiliki au kumiliki vitu vya thamani ya juu sana, magari ya bei au kuwa na ndege kabisa kama yeye alivyosema. Huyu dada yeye alikuja akasema kwamba ni bora ungetulia tu na Haji Manara, hata kama unataka kudanga basi ungedanga kimya kimya, ungefanya chini chini, ila sasa hivi utachunda sana. Huyo mwanaume utakayekutana naye atajiuliza na atakukimbia. Atajiuliza kwa nini umemkimbia mume wako Dubai, na wakati alikuwa anakugharamikia kila kitu. Alikuwa anakugharamikia kila kitu, alikuwa anakupa mpaka ma iPhone 13, kakupa Bugatti, hao wengine watakupea wapi? Jamani, Bugatti alikuwa anakupenda kweli kweli, mbona amekupa maisha mazuri tu halafu eti unakuja kumwacha Bugatti kweli? RUSHAYNA yeye akaja akamjibu kwamba iPhone 13 ndo maisha kwako, si ndio? Akacheka kweli kweli. Basi wengine tunataka kumiliki ndege na sio hizo iPhone 13 ambazo wewe unaziongelea. Huyo akaja kumwambia kwamba huyo kama alimchezea Manara, sasa zamu yake kuchezewa. Hakuna mwanaume yeyote atakayekupenda wewe tena. Umetrendi sana kwa tabia chafu. Huenda hata huyu mwanaume ambaye uliye naye ameona hizi video zako ambazo zinasambaa mtandaoni na kila mtu akikuongelea wewe. Kwa hiyo sidhani kama wewe utakuwa na mwanaume ambaye atakuwa ni wa maana zaidi ya hao hao kukuchezea na kukuacha. Trust me, ni wakati tu ukifika utajutia mwenyewe. Wasema huyu manzi ni mdangaji sana, ni malaya kweli kweli. Cheni tu tuone baada ya kuachana na huyu Haji Manara anakuelekea ni wapi. Wasema sasa mbona aliokuwa nao hawakumnunulia wala kumpeleka Dubai, anajishaua tu. Baada ya kumpata Haji Manara na kuwa maarufu amepata mwanaume mwingine, lakini wewe mwanaume nikwambie tu atakuacha tu. Wewe mwanamke ni pimbi, umeshindwa kuthamini kidogo, kikubwa hauwezi kukithamini. Utapewa ndege, utataka uzae na Bill Gates. Hizo ndio tamaa za wanawake wa siku hizi. Trust me, kitakachoumia ni sehemu zako za asili, na wala hivyo vitu ambavyo unavyovitaka hautovipata kamwe. Haji Manara alikustiri na amekupa fame, lakini wewe umemwona wa kazi gani? Wasema ndio Simba alivyomdanganya atamnunulia ndege, sio? Kwa sababu watu wanakuambia story ni kwamba Mondi ndo kahusika kwa asilimia fulani hili penzi kulivunja la Haji Manara pamoja na huyu mwanamke. Wasema haya yote mtasema, lakini riziki anatoa Mungu. Mandhari yu hai, riziki yake bado ipo pale pale. Kama sisi Watanzania tunapenda kuongelea maisha ya watu, wakati sisi wenyewe ya kwetu tunayo mengi mabaya na machafu. Unasema kwamba ningekuwa mimi ndo RUSHAYNA ningezima simu, ningeenda kuenjoy zangu Zambia, ningetulia kabisa.
Alafu mwisho wa siku ikishaisha hii vurugu basi narudi. Lakini mwanamke anaonekana ni Mswahili sana, hataki kupoa. Yeye kila kitu lazima ajibu na kujionyesha yeye pia ni mwamba. Jamani, huruma, kumbe wamemdanganya watamnunulia ndege. Basi wanaume ni wabaya kweli kweli, na hiyo ndege hutopata, na alafu utatumika na utaachwa tu. Kusema time will tell, kama dua la kuku ni au kama dua la kuku alimpati mwewe. Sasa ni swala la muda tu, RUSHAYNA atarudi kuwa mdangaji mzuri tu hapa mjini, tena zaidi atateseka sana. Ni swala la muda tu. Kusema ukweli, sisi hatujui tunapendwa na tunapenda nini kwa wanaume zetu. Jamani, mwanamke unapewa kila kitu, lakini bado na hauna moyo wa kushukuru, unatamani tu kupata vingine vikubwa. Hivyo wanawake nani leturoga jamani? Huyu ni mwanamke jamani, anaandika hivyo kwa uchungu kwelikweli. Kwa sababu kama huyu dada ni mdangaji tu, ni mdangaji mkubwa. Majibu yake tu anaonekana alikuwa anatafuta pesa kwa Haji Manara na ndo hicho alichokitaka, na Haji Manara ameshtuka mapema sana, ameamua kumpiga chini. Lakini hili dada ni dangaji lizuri sana. Wasema kwamba mbona kama pointi inaenda kwa Simba nyie jamani, ndege ya wasema hata kama jamani, nani wa kudeti na Manara kajitahidi kamnogesha mapema sana. Huyu hana sifa za kuwa mwanamke, ni tamaa tu jamani. Wasema kwamba utake ndege kwa kazi gani unaifanya hasa? Kutumika tu mwili wako ndio unataka ndege wapi na wapi? Wasema hivi hiki kimanzi kinajikuta ni kizuri sana, si ndio? Wewe ndo wakununuliwa ndege na nani hasa nchi hii? Unataka ndege, wazazi wako wanamiliki hiyo ndege, unataka ukapate kwa mtoto wa mwenzio? Acha ujinga. Ndege kwenu kama hamna hata gari, unataka ndege kutoka kwa mwanaume wa mtoto wa mwenzio. Kiswahili hiki jamani, changamoto. Kwanza anatumia mhemko sana huyu, anajikuta ni mzuri sana wakati wa Tanzania wapo wazuri na walishagaachwa. Wasema wewe hata upewe roketi na submarini haitakutosha. Kaburi ndio itakutosha tu siku ukifa, na laana itazidi kukuandama duniani. Shenzi wewe, yaani unatuonyesha wa jinsi ulivyo na tabia mbaya we mwanamke, mdangaji mkubwa kwelikweli, na laana itakuwa juu yako siku zote. Jinga wewe, jinga kwelikweli, na nimeshakuchukia na sikupendi tena bwana. Naona watu wanachukizwa kwelikweli na huyu mwanamke. Wewe sijui una maoni gani? Weka comment hapo chini tutapita nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutumia channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Chao.